Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny kupitia akaunti yake ya Snapchat. Fahyma bwana, sijui anataka kurudi kwenye Injili kuwa mama mchungaji kwa sababu kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, Fahyma ameweza kuzungumza kuposti video akiwa anazungumza na katika uzungumzaji wake ni kama vile alikuwa anahubiri. Anazungumza kuhusiana na watu ambao wanawafanyia wenzao mambo mabaya. Anazungumza kuhusiana na watu ambao wanawafanyia wenzao vitu vibaya. Kwa hiyo huyu mwanadada ambaye ni Fahyma akawa anawasihi kwamba bwana, wala hata msisumbuke kuwarudishia mabaya pia, nyie waacheni tu, bali Mungu ndo atadili nao. Nadhani tumsikilize hapo jinsi ambavyo alikuwa anaongea, yaani kama mama mchungaji vile.
This is my skin. Kibonge Fahyma. Hello guys, mambo zenu. Leo nataka niwaambie kitu. Kwenye hii dunia mtu akikukosea, akakuumiza, akakufanya ukalia, akakufanya ukakata kabisa tamaa ya maisha, usimlipize kwa ubaya, muache, kwa sababu Mungu atamlipiza kwa njia ile ambayo ametumia kukunyanyasa wewe au kukuonea wewe au kufanyia chochote kibaya. Tena uwaga Mungu analipiza mara hizi mara mbili. Guys, Mungu yupo, anasikia na anajibu kwa wakati sahihi, na majibu yake yanakuwaga mara 200 ya kile ulichofanyiwa, ulichotendewa. Hakuna kukata tamaa katika maisha. Nawaambia, I'm so young but I have experience of life. Yeah, so kwa leo nikwambie tu kwamba kama uko kwenye maumivu, kama kuna mtu amekukera, amekuboa, amekunyanyasa, just chill, mwachie Mwenyezi Mungu, ongea na Mungu. Yeye ndiyo hakimu wa mwisho. Yeye ndiyo kila kitu. Mungu ni kila kitu katika haya maisha. Muombe, mshtakie, mkabidhi. Yeye atatenda kwa wakati sahihi. Wakati atakaotenda utakuja kutegemea. So ikitokea mtu amekuumiza, umelia, umechukia, usione kama Mungu hakusikii. Mungu anakusikia na atakujibu wakati sahihi kabisa, wakati ambao hutategemea kwamba ni anguko la adui yako, na anguko la adui yako linakuwa ni kubwa kuliko chochote kile. So we have to say thanks God for everything. We have to say thanks God for everything, like 100 times, kwa sababu Mungu ni mkubwa, hafananishwi na chochote. Mungu ni zaidi ya kila kitu. Hatumuoni, hatumsikii, anaishi kwenye mioyo yetu, anaishi kwenye maisha yetu, yupo ndani ya nafsi zetu na roho zetu. Kama unataka kujua Mungu yupo, utajua Mungu yupo, anatenda kwa wakati. Keep playing, utamsikia na utaona matendo yake na makuu yake. Ya, utashinda vita bila silaha. Utashinda vita bila silaha yoyote. Watakuwa wengi.
wanakupinga, utakuwa huyu mmoja, utawanyoosha, utawakata ulimi, kwa sababu upo na Mungu. Wao watakuwa wengi, this that, watakuwa wengi wanapigana na wewe, watakuwa wengi wanapigana juu ya kwako au ya mafanikio yako. This is my skin. Kibonge FAHYMA. Hello guys, mambo zenu. Leo nataka niwaambie kitu. Kwenye hii dunia mtu akikukosea, akakuumiza, akakufanya ukalia, akakufanya ukakata kabisa tamaa ya maisha, usimlipize kwa ubaya, muache, kwa sababu Mungu atamlipiza kwa njia ile ambayo ametumia kukunyanyasa wewe au kukuonea wewe au kufanyia chochote kibaya. Tena uwaga Mungu analipiza mara hizi mara mbili. Guys, Mungu yupo, anasikia na anajibu kwa wakati sahihi, na majibu yake yanakuwaga mara 200 ya kile ulichofanyiwa, ulichotendewa. Hakuna kukata tamaa katika maisha. Nawaambia, I'm so young but I have experience of life. Yeah, so kwa leo nikwambie tu kwamba
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.